Karibu tena mtazamaji kwenye Kioo cha Hoja hii leo tukijadili swala la gharama ya elimu. Bila shaka imeendelea kukwea, hususan wakati ambapo Kenya hivi sasa inashuhudia wanafunzi ambao wanaoingia katika kidato cha kwanza ambao wamemaliza darasa la 8, na kumbuka pia mwezi wa Disemba kutakuwa na mkumbo mwingine wa wanafunzi ambao watakuwa wanakalia mtihani wa darasa la 8 mwaka ujao waanze pia vile vile kidato cha kwanza. Bila shaka gharama ya juu ya maisha ambayo inaendelea kukwea kila siku ndio inaleta athari zote hizi kama tulivyoelezewa na wageni wetu hapa, lakini pia tunaangazia baadhi ya mambo ambayo serikali imeweka ili kuwakinga wananchi wenyewe kupata hasara kutokamana na gharama hii ambayo inaendelea kukwea na kuathiri mambo mengi zaidi. Nitakuja kwa Nicholas Mayo ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wazazi hapa nchini Kenya. Labda mshawahi kukaa na idara husika, kwa mfano wizara, kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida hapewi mzigo ambao amebandikwa hivi sasa kutokamana na gharama ya elimu? Kwa mfano, kumetajwa hapa kwamba kuna baadhi ya shule wanakulazimisha kwenda kufanya ama kununua sare katika maduka fulani, na unakuta kwamba maduka yale bei wameipandisha mara mbili. Si kawaida yake hii. Labda mumefanya nini kama muungano wa wazazi kuhakikisha kwamba hili linatolewa?
Asante sana Bwana Ali Mwanzo. Kweli vile nilivyosema, wazazi wamechuta sana kwa gharama ambaye haistahili, kama vile hii ya kuongeza kuchukua profit kubwa sana kwa kuuza sare za shule shuleni. Unakumbuka Bwana Mwanzo, wakati mwingine tuliongea tukiwa chama cha wazazi tukisema kwamba tunataka sare za shule za primary siwe kala moja, za high school siwe kala ingine, na hizi uniform tutoe kwa factories ambayo itafanya gharama yake iende chini. Kwa sasa tunaweza nunua kama ni shilingi 1000 trouser ya kijana, lakini kama tungenunua kwa factory pengine ingekuwa half price, 500. Sare za polisi, sare za NYS, sare za KDF na hizi zingine zote utakuta kwamba ni high quality na bei yao iko chini. Lakini sare za shule, sare ni sare. Lakini wale walipinga zaidi, na tumejua hivi majuzi kwamba kumbe ilikuwa ni mambo ya pesa. Wale walipinga zaidi ilikuwa ni walimu sana sana, principals, kwa kusema kwamba hawangependelea sare za shule siwe kala moja. Sisi tulikuwa tunaangalia gharama, hatukuwa tunaangalia vile hawa walikuwa wanaangalia. Hawa wanaangalia faida yao, sisi tunaangalia vile inafinywa na wazazi wanafinywa.
Wazazi, ndio.
Jambo la pili, ningependa kusema kwamba serikali wanajua na tumewaambia Wizara ya Elimu kwamba kuna zile guidelines ambayo ilitolewa ya school fees, na kuna pia vile Waziri Magoha alitoa guideline ya kusema kwamba kuna items zingine ambazo sio lazima zinunuliwe kama vile chembe, hockey sticks na hizo zingine.
Aha.
Lakini utakuta mpaka sasa siko kwa hiyo newsletter ya mashule. Ningependa hali manzo niwaambie kwamba wale ambao wanafanya hayo mambo sio walimu wote, ni kama 5% ya principals ama head teachers ndio wanafanya haya mambo, na wanaharibia 95% ambayo ni wazuri, ambayo wanafuata maagizo kufuatana na Wizara ya Elimu. So sababu kubwa ya hawa
Kama wazazi, labda nyinyi mnafanya nini kwenye muungano wenu kuzuia haya?
sisi kazi yetu itakuwa ni lazima tu compile, tutoe evidence vile wazazi wanatuambia, tuna record hiyo evidence. Kama leo tuliambiwa kuna shule ambayo imesema, wameambiwa walimu, wazazi walete cash kwa shule siku ya form 1, siku ya kukutana na form 1 walete hizo karo, hizo shilingi 10,000 in cash.
Aha.
Na unajua ukipeleka shule cash, hiyo ni criminal offense.
Ndio.
So tuna compile information tukiwa chama cha wazazi ili to petition Ministry of Education.
Aha. Zuia hapo hapo, wacha tusikie kutoka kwa mzazi mwenyewe kile ambacho ameweza kupitia. Labda ndugu Denvin, umempeleka mtoto shuleni, umegharamikia vipi wakati wamefungua muhula?
Wakati walifungua muhula, kwa kweli tuliangalia ile fee structure, mimi na mamake tukaangalia, tukakadiria, tukaona fee structure iko sawa.
Lakini wakati tulipoenda kununua vitabu na hivyo vifaa vingine vinahitajika, gharama ilienda juu.
Mulienda kununua sehemu ambayo muliambiwa hapa ndo mnanunua, ama mulienda tu duka lolote?
Sisi shuleni tuliambiwa sehemu tutakayopata vifaa tunavyohitaji.
Aha.
Kwa hivyo ukienda sehemu nyingine huenda utapata, lakini hatari ama risk ni ya kwamba hauna hakika ukifika nao shuleni utaambiwa hapana, kuna tofauti moja au ile.
Ndio. Aha.
Lakini changamoto tumekuwa nayo ni ya kwamba wakati unaenda mahali pamoja na ni mtu mmoja na supply, inakuwa kwamba ni kama monopoly, kwa sababu bei anaweka yeye, yeye ndiye anaamua lini itakuja, nyinyi ni kusubiria.
Ndio.
Nikiangalia kama wakati wa kitambo, mwaka mmoja uliopita, ama ule wakati hata wewe nami tukiwa shuleni, tulikuwa tunaambiwa uniform tunataka sare fanani fulani, shati nyeusi, longi nyeupe na tumemaliza.
Mwaka mmoja uliopita hivi. Aha. Aha. Ndio.
Kama yako ni black na white.
Aha.
Kawaida ungeambiwa hivyo na uende. So utapata wauzaji wengi wangeenda wang'ang'ane wajue uniform ya shule fulani inafanana aje, uniform ya shule fulani inafanana aje, na wengi wakishatengeneza basi yule atakayeuza bei nzuri ndiye atapata wateja. So kwa wakati huo ilikuwa rahisi. Lakini hii hali ya kufunga kusema sisi sote tuende duka fulani inatuumiza, kwa sababu yule ndiye anaamua bei, yule ndiye anaamua lini atakapoleta, na yeye ndiye anaamua jinsi atakavyoshona na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hiyo ni changamoto tumeona kufikia sasa. Ukikuja vitu kama vitabu, wakati ule ilikuwa wakati mwaka mmoja umepita, wakati bado serikali ikitusaidia kama sisi wazazi tukiwa wanafunzi darasa za chini, ulikuwa unapata kwamba serikali ikisaidia na vitabu, mwaka wa kwanza labda walipata, lakini sasa inafika pale unaambiwa wanafunzi wengine wamepoteza.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe kama mzazi unaambiwa itabidi tulete vitabu kwa sababu kuna mwanafunzi alipoteza mwaka uliopita.
Mzazi ununue vitabu. Aha.
So tunajipata lazima turudi tena mfukoni.
Nikupe mfano mwingine kutokana na malezi ambayo tumetokea sisi, unakuta tuko watoto wengi wa darasa la 7 amepanda darasa la 8, wa darasa la 6 amekuja darasa la 7, anaweza kutumia vile vitabu. Je, siku hizi za leo hilo linafanyika?
Serikali inafaa itusaidie, na nafaa muungano kwa hapa unaweza tusaidia. Kwa nini? Nitakupa mfano. Kuna vitabu tunaitishwa.
Ndio.
Sasa tuna publishers wengi. Publishers ni wengi wana publish vitabu. Kuna KLB, kuna story moja, sana sana CBC wanaokuja. Tukiwa na publishers wengi wako na vitabu vyote. Shule itakwambia nataka kitabu fulani, publisher fulani. Utapata hiyo kitabu lakini publisher tofauti.
Tofauti. Ndio.
Ya yule publisher anatakikana shuleni hakuna sokoni. Tunaumia. Hiyo inamaanisha hata ukiwa na mwanafunzi kama sasa niko na mtoto mdogo ambaye anaweza tumia vitabu vya dadake mkubwa, wakati mwingine unatamani uviweke aje avitumie baadaye ili usiende hasara, lakini hawezi fanya hivyo kwa sababu wakati utakapofika haujui maagizo yatakuwa nini.
Ndio, ndio. Ili usiende hasara. Wamebadilisha vitabu, wamebadilisha mpaka mwenye kuvichapisha pia.
Wamebadilisha, kuvichapisha imebadilika.
Aha. Aha.
So wewe na mimi tukisoma kidato cha darasa la kwanza, kuna hivi vitabu tulisoma, hii ya kusoma I, E, O, U.
Aha.
Ile yenye wewe ulisoma, dadako alitumia, ndugu yako atatumia, na sote tutatumia tukienda mbele.
Ndio. Na tutatumia zote hivyo. Ehe.
Ili mathematics ya kupanda stairs, English, primary English.
Ndio.
Naikumbuka ukikanyaga stairs kila ngazi.
Ehe.
Hiyo ndio ilikuwa kawaida, hiyo ndio ilikuwa tulikuwa tumezoea. Na sisi tulikuwa tunajua bora moja amesoma unang'oneka. Sasa wamevitoa sasa, inalazimika kama si shuleni, mradi tunaofanya ili tusaidiane kama wazazi ni mtoto wako akitoka darasa moja, unaweka vitabu hapo online, unatafuta mzazi mwingine mwenye anataka ili msaidiane.
Lakini hivyo vitabu wamevitoa sasa hivi. Aha. Aha. Aha.
Sasa yule ananunua, wewe unanunua.
Ananunua na ndio upate pesa ununue vingine.
Ndio vingine. Asante.
Asante sana. Labda tuende kwa mtaalamu masuala ya elimu. Bonde, upande wako umemsikia hapa mzazi akitoa lalama kama hizi. Wewe kama mzazi, labda hapa suluhu ni ipi kuhusiana na haya hizi guidelines ambazo zimewekwa, pia labda unaweza kuzizungumzia?
Asante sana Bwana Ali. Nafikiri nitaangazia kwanza hii mambo ya sare na vitabu.
Aha.
Na nataka nikubaliane na mzazi mwenzangu kwamba itakuwa jambo la busara kama tunaweza kuhakikisha kuna hiyo sera ya kusema kwamba tusibadilishe vitabu ama vitabu visibadilishwe kwa karibu miaka 5 ama miaka 6. Tukisema hivyo itakuwa inatusaidia sana ili tukiwa na vitabu kwa tuseme kwa wazazi, mzazi amenunua kitabu ama vitabu mwaka huu na kuna mtoto anaingia darasa hilo hilo katika mwaka ujao, bado watatumia the same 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 book. Ningependa tena kusema kwamba itakuwa jambo la busara tena kwamba serikali ihakikishe kwamba kila shule tuko na maktaba ili hizi vitabu ziweke kwa maktaba. Tukiweka vitabu kwa maktaba itakuwa rahisi kwa kila mzazi ama kila mtoto apate kunufaika katika vile vifaa shuleni. Sasa tutakuwa tukinunua every term ama katika kila mwaka vile vitabu vinahitajika, na tukiwa tunafanya hivyo itakuwa rahisi kwa wazazi. Jambo jingine ningependa kuzingatia ni ile Bwana Maia amesema ya sare. Ninaona kwamba ni jambo la inafurahisha kwamba at least kuna mjadala wazazi wameanza ama kuna sera mikakati itawekwa, lakini ile kitu ambayo tunastahili kuzingatia ni wale wasimamizi wa shule mpaka tuhakikishe wamefuata na wamezingatia maagizo ya serikali na sera ya umma ama public policy. Kitu ya muhimu tukijaribu tukiweza tujaribu hiyo, Bwana Maia anasema kama tunaweza kutoa materials kutoka kwa factory direct, itasaidia sana kwa kujaribu kupunguza gharama ya sare. Na iwapo hatujafikia hapo, tutoe walimu wakuu na wale ambao maajenti wao katika biashara ya sare na vile vifaa vinginevyo vya shule, ili kwamba wazazi wakubaliwe na wawe huru kununua sare na kununua vifaa hivyo vingine katika soko huru. Jambo jingine ningependa kujaribu kusema ni kwamba tuwe na serikali ijaribu kuangalia mikakati ama kuangalia namna zingine za kudhibiti bei za bidhaa na hata bei ya maisha. Kwanza tuangalie vile tunaweza kutoa ushuru kwa vitabu, tutoe ushuru kwa vyakula, what we call zero rating, because tukianza hivyo tutapunguza kabisa kwa kiasi kikubwa gharama ya elimu.
Aha.
Wakisema toa ushuru kwa vitabu, toa ushuru kwa kalamu, toa ushuru kwa vile vifaa ambavyo vinahitajika katika shule zetu, itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza gharama. Jambo jingine ni kwamba serikali iweze kuongezea ile pesa, ingawaje hatujaona ongezeko kwa karo, lakini tungehimiza serikali iongeze ile pesa tunaita capitation grant kwa kila mtoto.
Aha. Ndio.
Saa hii nafikiri kwa maybe Bwana Maiyo ata confirm, saa hii kwa primary schools nafikiri ni karibu 1,400, na ile inapelekwa kwa shule za sekondari ni karibu shilingi 22,000. Mimi ningependekeza kwamba hii ya primary tuongeze, tuihimize serikali iongezwe kutoka 1,400 mpaka 3,000 na kitu, alafu ile ya sekondari tuongeze 10,000 juu iwe karibu 30 ama 32,000. Ndio sasa walimu wajaribu kujimudu na kuangalia kama itasaidia kupunguza ama kusimamia vile vitu ambavyo wanahitaji shuleni.
Vyema. Asante sana Andiwa Obondo, huyo ni mtaalamu wa masuala ya elimu bila shaka na mapendekezo hayo. Mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko jingine, lakini tutakaporejea bado tunaangazia hili swala la miongozo ambayo imetolewa na wizara. Je, inafanya kazi kulingana na vile ambavyo inavyohitajika au inaendelea kumbana mzazi ambaye hivi sasa anajitahidi kuhakikisha kwamba mtoto wake anafika shuleni kwa wakati, na sio tu kufika kwa wakati bali na vifaa ambavyo vinavyohitajika, sio vifaa vya ziada vingine ambavyo itakuwa tu unanunua kupoteza pesa na kadhalika. Na je, huu mfumo wa CBC unasemaje kuhusiana na namna ambavyo kile ambacho kinachohitajika kuendeleza elimu? Ni baadhi ya mambo ambayo tutakaporejea tutakuwa tunayamalizia, lakini kwanza tunakwenda kwenye mapumziko, alafu tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.